Phone has one notification. Win. Folder. Tools. Double tap to activate. Mortgages Land Law Meet. Double. Settings. Double. Photos has one notification. Calculator. Double tap to activate. Double tap. Add to home screen. Mortgages Land Law Lecture. Folder. Tools. Mortgages Land Law Lecture. Google search. Button. Double tap to activate.
Je, umeshawahi kukutana na changamoto kama hii kwenye simu yako na unashindwa kufahamu ni wapi umebonyeza na namna gani utaondoa hiyo changamoto katika simu yako? Watu wengi wamekuwa wakikutana na changamoto kama hii hapa, moja kwa moja anasema tu ngoja nipeleke kwa fundi. Mwisho wa siku aenda kwa fundi, anamtoza hela ndefu 20,000, 30,000 kwa ajili ya kutoa setting kama hii hapo, kumbe ni jambo dogo sana. Sasa kuwa nami mpaka mwisho wa kipindi nikuoneshe namna gani ya kutatua changamoto hii katika simu yako, lakini pia uweze kufahamu pia siku nyingine kwamba nikibonyeza sehemu hii basi litakuja tatizo kama lile ambalo lilitokea katika kipindi fulani. Hii changamoto huwa inasababishwa na mtu kubonyeza bonyeza pasipo kujua. Kwa mfano, moja kwa moja inapatikana katika application ya setting. Umeona setting katika kipengele ambacho kinaitwa additional setting. Umeona, baada ya hapo kuna kipengele kimeandikwa accessibility. Accessibility naona hapa kuna selection nyingi nyingi. Kwa mfano tupo kwenye general, lakini pia kuna vision, kuna hearing na interaction. Sitabonyeza kwenye vision hapa. Vision, kwenye vision utaona hapa kuna TalkBack kwa juu. Sasa maudhui yetu ya leo inalenga katika kipengele cha TalkBack. Hiyo mission inaitwa TalkBack, yani kipengele cha wewe kubonyeza sehemu na kuanza kujisemesha semesha, yani simu inakuwa inaongea ongea kila utakapogusa, ni kipengele kinaitwa TalkBack. Kwa hiyo hii TalkBack nikiibonyeza itanileta mpaka hapa. Kwa mfano nataka niitumie, basi ndio nitafanya kuiallow. Na hii TalkBack mara zote huwa inatumika kwa wale watu ambao wenye uoni hafifu au walemavu wa kuona. Umeona? Hii ni setting au mode ambayo inawasaidia wao kufahamu kila kipengele ambacho wanakuwa wamebonyeza katika simu na kufanya shughuli zao kama kawaida, kama ilivyo mtu ambaye anaona. Kwa hiyo wao wanatumia simu kwa kupitia kusikia. Kwa hivyo ukibonyeza sasa kwenye button ya kuallow hapa kwenye hiki, nikibonyeza moja kwa moja
TalkBack on. TalkBack. Double tap to activate.
umeona imeniambia kwamba TalkBack iko on kwa sasa. Umeona, kwa hiyo sitoweza kutumia simu yangu kama nilivyokuwa natumia kawaida kwa kutumia kidole kimoja au kubonyeza mara moja. Huu ni mfumo ambao wewe ukishaupata kwenye simu yako basi utatumia kubonyeza mara mbili mbili, lakini pia kwenye kurudi katika home screen kama unatumia zile gestures za pembeni huku utatumia finger nini, two fingers badala ya kutumia kidole kimoja kama unavyotumia ikiwa katika hali ya kawaida. Kwa hivyo kwa mfano nitakuonyesha hapa namna ya kutumia. Nitabonyeza double tap kurudi nyuma,
Accessibility. Double tap to activate.
umeona, lakini pia nitarudi home kwa kutumia,
System launcher. Double tap to activate. Actions available. You disabled Isa Uhamiaji Nazega. Out of list, no recent items.
umeona hapo.
Double tap to activate. Actions available. Swipe up or swipe down and double tap to activate.
Umeona hapo nimerudi home screen, imeniambia imenitajia kwamba kwa juu kunapatikana content gani au kunapatikana application gani. Umeona imenitajia. Kwa hivyo inani command au inanielekeza kwamba kama nataka nibonyeze basi ni double tap. Umeona? Sasa hii ndio changamoto ambayo nimekuonyesha hapo awali ambayo inakuwa imeexist katika simu yako. Sasa wewe kama umeipata hii hapa, ni namna gani utaenda kuitatua changamoto hii? Moja kwa moja nitakuonyesha aina mbili za kuweza kutatua changamoto hii. Kwa mfano utaingia katika setting, nitabonyeza setting. Kwa mfano hii sipo katika isa uhamiaji hapa juu, nitabonyeza kwanza double tap katika application ya setting.
Settings. Double tap to activate.
Umeona?
Double tap and hold to long press. Actions available. Swipe up or swipe down and double tap to activate.
Inaniambia nifanye double tap ili kuactivate application ya setting. Au la, kama application yako ya setting haipo katika home screen na unashindwa kufahamu, umeona, basi utafanya kutumia vidole viwili kuscroll kutoka chini kwenda juu.
Search. Search for apps on this device. Double tap to activate.
Umeona imeshanielekeza hapo kwa juu kuna sehemu ya kusearch. Kama nataka ni search nitabonyeza pale, nitatafuta application ninayoitaka. Kwa hiyo mimi nitashuka moja kwa moja kwenye application ya setting kwa kutumia vidole viwili. Nitascroll kama hivi. Ya, kwa chini hapa naiona kuna setting, nitabonyeza.
Settings. In grid. 27 rows. 4 columns. Double tap to activate. Double tap and hold to long press. Actions available. Swipe up or swipe down and double tap to activate.
Imeniambia kwamba setting inapatikana katika 27 row, lakini pia ni column ya 4. Umeona? Kwa hiyo mimi nitafanya double tap.
Settings. Double tap to activate.
Haya, imeingia hapo. Then nitakuja katika kipengele cha accessibility. No, sorry. Nitaingia katika kipengele cha additional setting. Hichi hapa.
Additional settings. Double tap to activate. Additional settings. Double tap to activate.
Nime double tap hapo, imeingia hapa. Kwa hiyo nitakuja kwenye kipengele cha accessibility hapa.
Accessibility. In list. Double tap to activate.
Double tap.
Accessibility. Double tap to activate.
Umeona accessibility, nitabonyeza kwenye vision hapa.
Vision. Double tap to activate. Vision. Selected. Page 2 of 4.
Umeona? Baada ya kuingia katika vision, nitabonyeza katika kipengele cha here items on the screen ambayo ni TalkBack.
TalkBack. Here items on the screen. In list. Double tap to activate.
Nitafanya double tap.
TalkBack. Double tap to activate.
Umeona imeingia hapa katika site yake, na kwenye kipengele ambacho kimeandikwa TalkBack unaona kuna button ambayo ime be allowed, yani imewashwa. Kwa hiyo mimi nitazima hii button.
TalkBack. On. Switch. In list. Double tap to activate. Turn off TalkBack.
Umeona turn off TalkBack, nitabonyeza kwenye kipengele cha stop hapa,
Stop. Button. Double tap to activate.
nitafanya double tap.
TalkBack off.
Hapo tunaona TalkBack tayari imekwenda zake. Kwa naweza nikatumia simu yangu kwa kutumia kidole kimoja kama kawaida. Naweza nikarudi home screen kwa kutumia kidole kimoja, naweza nika scroll kama kawaida. Umeona? Ya, hiyo ni namna ya mwanzo ya kuondoa hiyo TalkBack. Namna ya pili ya kuondoa TalkBack ni kama ifuatavyo. Sasa moja kwa moja nitafanya kubonyeza hizi batani mbili katika simu yangu hizi za kuongezea sauti na kupunguzia sauti kwa pamoja kwa muda wa sekunde 3, then nitakuwa nimeizima hii TalkBack katika simu yangu. Umeona? Kwa hiyo ikitokea changamoto hii katika simu yako, hii njia ndo nyepesi zaidi. Kwa hiyo nitafanya kubonyeza hizi button mbili za kuongezea sauti na kupunguzia ili kuweza kuzima hii TalkBack.
TalkBack off.
Ya, hapo naona TalkBack tayari iko off. Kwa hiyo naweza nikaendelea kutumia simu yangu kama ilivyo hapo awali. Nita scroll kama kawaida ya kwa single finger, nitaweza kuingia katika application yoyote pasina kupata obstacle yoyote. Umeona? Ya, kwa hiyo hiyo ndio namna ya kutatua changamoto hii ambayo inapatikana katika simu yako. Asante kwa kuwa nami mpaka mwisho wa kipindi, lakini pia usisahau kusubscribe, kulike, kushare na comment ili uwe mwanzo katika kupokea notification zangu nitakapokuwa nimeupload content kama hizi.